Tarehe 28 Juni 2019, kwa mara nyingine tena shirika la ndege la Air Tanzania lizinduliwe rasmi kwa mara ya pili. Limeanza safari zake za kutokea Tanzania kwenda Johannesburg ya Afrika ya Kusini mbalimbali. Tumepiga stori kadhaa na baadhi ya abiria wakiwemo waheshimiwa wabunge, lakini pia viongozi na abiria wa kawaida. Tuendelee kuungana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram kupitia Millard Ayo. Tutaendelea kukupa updates zote kutokea hapa katika ndege ya Air Tanzania. Mheshimiwa, kwa faida ya mtazamaji, ungeweza kujitambulisha jina lako, nafasi yako, lakini pia ukazungumzia hiki ambacho serikali imeweza kukifanya kwa mara nyingine.
Mimi jina langu naitwa Rukia Kasim Ahmed, ni mbunge Special City kutoka Zanzibar na ni mjumbe pia kamati ya miundombinu. Na
Unazungumziaje safari hii, hatua hii ya serikali sasa kuanzisha safari zake kutoka Tanzania kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, tukianza na Johannesburg, Afrika ya Kusini?
kwa kweli tunajivunia na twajisikia fahari na twampongeza sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu zamani mimi nilikuwa nikiona ndege, kwa mfano nikiona Air Rwanda, nikiona ndege za nchi nyingine ambazo tulikuwa tunaona ni nchi ndogo, lakini wana ndege, wamemiliki ndege zao, nilikuwa kwa kweli najisikia huzuni, ila sasa tunajivunia kwa kweli, najisikia fahari sana.
Okay, unahisi sawa, Watanzania wanawezaje kutumia nafasi hii kama sehemu ya fursa kujiendeleza zaidi na kukuza sekta?
Mimi nadhani Watanzania sasa hivi wamerahisishiwa mambo. Kwa mfano, wanaotaka kufanya biashara kutoka labda South Africa kuja Tanzania, kwa kweli sasa hivi wataweza kufanya biashara vizuri, kwa sababu kwanza ndege yenyewe ni rahisi, dola 299 ukilinganisha na South Africa Airlines walivyokuwa wanatuuzia tiketi dola 500 sijui 400 na kwa hiyo kwa kweli wakitaka kufanya biashara hapa watakwenda vizuri, na kwa kweli tunawaambia kabisa watumie ndege zetu, ziko vizuri, bei iko vizuri, na wataweza kwa kweli kujikuza kwenye uchumi huu.
Shukrani sana. Mheshimiwa Pudensia. Heshima yako.
Habari ya kazi.
Pole, naona umeshaanza kuchoka kidogo.
Nimeamka mapema.
Okay, pole sana. Kwa nafasi kama mwakilishi wa wananchi, unazungumziaje hatua hii ya serikali?
Kwa kweli hatua hii ni kubwa na ninaipongeza serikali kwa namna ya pekee ambavyo imeweza sasa kuanza kufufua uchumi wa nchi, kwa sababu sasa tuna uhakika wa kusonga mbele na uchumi wetu utakuwa na wananchi watakuwa na maisha mazuri. Labda nitumie tu fursa hii kuwaomba Watanzania kwamba waweze kutumia vizuri fursa hizi ili kuweza kujitafutia masoko kwa ajili ya bidhaa mbalimbali tunazozalisha ndani ya nchi na waweze kuzipeleka nje ya nchi na waweze kutoa pia nje ya nchi na kuweza kuleta ndani ya nchi ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Lakini ya tatu, niendelee kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu aliyeweza kuthubutu kufanya maamuzi haya magumu ambayo sasa yanaelekea kwenye ukombozi wa kiuchumi.
Tulishawahi kuwa na shirika letu lakini baadaye likaja likadondoka. Una rai gani kwa hii shirika la sasa ili lisiweze sasa kurudi kule ambapo tulikuwa mwanzo?
Rai yangu kwa wanaosimamia hasa wizara husika na watendaji kwamba wafanye kazi kwa uzalendo, kwa utiifu na uadilifu, ili tuweze tusiridhike tu na hizi ndege ambazo mheshimiwa ameweza kuzinunua. Mimi nafikiri tunapaswa kuongeza nyingi zaidi ili tuweze kuwa nazo nyingi na tuweze kuwa na huduma, na tunapokuwa na usafiri wa anga kwa wingi zaidi, ina maana hata ile nauli inaweza ikapungua na wengi watajitokeza kwa ajili ya kuchangamkia fursa kama hizi.